بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallam للشيخ المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. قال القراءة. قال القراءة. Kuanza kusoma tulizungumzia dua ulistiftah baada ya takbiratul ihram na namna mikono inavyoinuliwa na inapowekwa mikono. Kisha akaanza rahmatullahi ta'ala alayhi na qiraa, yani baada dua ulistiftah qiraa. Qala rahimahullahu ta'ala: thumma kana sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu billahi ta'ala fayaqul. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yani akimaliza kusoma dua ulistiftah akipiga a'udhu billahi kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, akisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wa kana ahyanan yazidu fihi fayaqul a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim, yani sengine akisema a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Lakini hii riwaya ya a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim ni riwaya dhaifa, ni riwaya ya ile hadithi tuliyotangulia kuitaja ya Abi Sa'id al-Khudri, ile ile dua ya istiftah, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Kisha akimaliza sema a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim. Kwa hii kusema a'udhu billahi as-sami'il 'alim kuongeza hii haijathibiti. Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi amesahihisha, lakini usahihi wallahu alam ni kama tulivyotangulia na tulitaja takhriji yake hadithi ya Abi Sa'id kwamba si hadith sahih. Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ama a'udhu billahi as-sami'il 'alim, hii haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yaqra bismillahir rahmanir rahim, kisha akimaliza kupiga a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi husema bismillahir rahmanir rahim. Kisha akasema wala yajharu biha, wala ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhihirishi bismillah, hadhihirishi bismillah. Na masala ya kudhihirisha albasmala maulama wamekhtalifiana ala qawlain, kudhihirisha bismillah kwenye sala. Nitaashiria masala na nitataja adilla za pande zote mbili, kisha tutarajihisha, kwa sababu ni masala ambayo yana utata kidogo ama watu wana mvutano kwenye masala haya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuelezea masala ya kudhihirisha bismillah kwenye sala, je, ni sahihi ama si sahihi? Kauli ya kwanza katika kauli za ahli ilm wasema ni sunna kuleta bismillah kwenye sala za jahriya, kudhihirisha bismillah kwenye salatul jahriya na kuificha fi salat as-sirriya, kwenye sala za siri. Na hii ni mashhur katika madhhab ya Shafi'iyya, ndio maana utapata huku kwetu East Africa misikiti mingi ilipoingia dini ilikuwa ikidhihirisha basmala kwa kuwa ni madhhab katika, ndio mashhur katika madhhab ash-Shafi'iyya, na pia nusiba li Ahmad kwenye riwaya, lakini Ibn Qudama na Ibn Taymiyyah wamekataa kwamba ni riwaya Ahmad. Na hawa dalili zao na ni dalili zao kwa nini yafaa kudhihirisha bismillah, wakasema dalili ya kwanza, nitataja dalili zao, hadithi ya Nuaim ibn Nuaim al-Mujmir kama alivyopokea An-Nasa'i na Ibn Khuzaimah. Qal Nuaim al-Mujmir asema sallaitu khalfa Abi Huraira, nimeswali nyuma ya Abi Huraira, Abu Huraira radhiyallahu anhu sahabi. Faqara, akasoma bismillahir rahmanir rahim, akasoma bismillahir rahmanir rahim. Sikizeni hadithi. Faqara, akasoma bismillahir rahmanir rahim, thumma qaraa bi ummi alquran, kisha akasoma suratul Fatiha, yani ummu alquran, hatta balagh wala dhallin, mpaka kafika wala dhallin. Faqala amin, faqala an-nasu amin. Wayaqulu kullama sajad, na kila akisujudu alikuwa akisema Allahu akbar. Wa idha qama min aljulusi fi al-ithnatayn, na akiamka kutoka kwenye kikao cha raka mbili, qala Allahu akbar. Wa idha sallama, na akimaliza kupiga salamu akasema Abu Huraira, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani mimi hii swala ndio swali ndio yafanana vizuri na swala ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema amesema swala yake yafanana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amesoma bismillahir rahmanir rahim, ikaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma bismillahir rahmanir rahim. Hii ndio dalili ya kwanza. Upande wa pili ambao wasema si wajib, yani haufai kudhihirisha basmala, wakajibu hii hadithi kwa kusema kwanza hii hadithi ni dhaif. Kabla hatujaingia kwenye ilikuwaje ama ilikuwa vipi, hii hadithi kwanza ni dhaif. Na Az-Zailai kwenye Nasbu Raya ametaja maneno mingi, talibul ilmi aweza kurudia kwenye Nasbu Raya ametaja maneno mingi kwenye kutaja kalamu al-aimma kwenye kuidhoofisha hii hadithi, na wameidhoofisha kwa njia nyingi, na miongoni mwa walioidhoofisha hadithi ni Az-Zubaidi na kadhalika Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Pili, kwanza hadithi ni dhaif. Pili, kwa sababu sitaje takhriji tarefusha. Pili, wakasema hii hadithi haipo wazi, si sariha, kwa sababu Nuaim al-Mujmir asema qaraa bismillahir rahmanir rahim, alisoma bismillahir rahmanir rahim. Na sisi pia yani mtu akiswali swala wasoma bismillahir rahmanir rahim, masala ni kudhihirisha na kutodhihirisha. Kwa hiyo hadithi haijasema alidhihirisha bismillahir rahmanir rahim, nasema alisoma bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo akasema hii dalala haitoshi. Kwa hiyo hii hadithi imekuja kuelezea Abu Huraira kwamba alisoma, na la shaka mtu akiswali yosoma bismillahir rahmanir rahim. Na wakasema pia yuhtamal kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu aliitaja ile bismillah kwa kuwa yuwafunza. Na sengine imamu aweza kuwaswalisha ukamsikia yosema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, kisha akasoma suratu Al-Fatiha, ikasikika ile basmala na isti'adha labda sengine, ima min babi ta'lim ama yosoma sirran lakini ikadhihirika. Kwa hiyo akasema hii hadith haiwi dalili ya kusema kudhihirisha basmala. Al-Jassas akasema kwenye Ahkam al-Quran, hadith Nuaim la dalalata fihi ala al-jahr, asema hii hadithi ya Nuaim hakuna dalili ya kudhihirisha basmala, li'annahu inma dhakara annahu qara'aha, kwa sababu ametaja kwamba Abu Huraira alisoma basmala, walam yunqal anhu annahu jahara biha, wala haijanukuliwa kwamba alidhihirisha. Tayib, hii ni dalili ya kwanza, nadhani imefahamika. Dalili yao ya pili wakasema hadithi ya Anas ibn Malik kwamba Muawiya lamma qadima al-Madina, alipokuja Madina Muawiya radhiyallahu anhu, salla bihim, aliswalisha watu, falam yajhar bil basmala, wala hakudhihirisha basmala. Faankara alayhi almuhajiruna wal ansar, maansar na muhajiruna wote wakamkatalia lile jambo, mbona hujadhihirisha basmala? Kamwambia Muawiya. Faaada bihim as-salah, akarudia swala tena. Hii ni hadithi Kisha jahara biha. Amepokea Daraqutni kwenye kitab As-Sala na Shafi'i kwenye Al-Umm. Wakasema inkaru al-muhajirin wal ansar ala Muawiya tarka al-jahri bil basmala wa i'adati as-salah bihim wal jahr biha yadullu ala anna as-sunnah al-jahr. Sema kule muhajirun na ansar kumkatalia Muawiya kutodhihirisha basmala na Muawiya akakubali na akarudia swala hii, kuonesha kwamba kudhihirisha basmala ni sunna. Na hii hadithi wakasema wenye upande wa pili wakasema hii hadithi ni dhaif pia, kwa hiyo haisimami pia. Hadithi ya pili nayo pia ni dhaif sanadan wa matnan, isnadi yake na matni yake zote. Na wengi katika muhaqiqun walioidhofisha hii hadithi, miongoni mwao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameidhofisha kwa wajhi sita, sema ni dhaif kwa wajhi sita. Kisha baada ya hapo akasema fahadhihi alwujuh idha tadabbara biha alalim qata'a biha anna hadith Muawiya batil. Mwenye kuziangalia vizuri hizi aujuh sita na akaitizama hii hadithi vizuri, atapata hii hadithi ya Muawiya ni batil na kwamba si sahihi kwamba aliswalisha na Ansar wote na Muhajirun wakamkatalia katika aujuh kwamba Anas amepokea kinyume ya hivyo. Pia kurudia swala kwa kuacha kudhihirisha basmala, kudhihirisha basmala iwe ni jambo la kurudia swala la nakara kwenye matn. Kwa hiyo wakasema hii hadithi haisimami, na wakasema pia ingekuwa tufanye kwamba ni hujja, pia haiwezi kuwa hujja. Kwa nini? Kwa sababu imekhalifu riwaya za thiqatul athbat. Kwa hiyo hii riwaya imekhalifu riwaya thiqatul athbat za ahlul Madina, kwa hiyo riwaya itakuwa ni shadh. Kwa hiyo hadith ni shadhun na mu'all, yani ina illa na ni shadh, na hii haiwezi kuwa hadithi sahihi. Tayib, kama alivyoidhofisha pia Az-Zailai kwenye Nasb ar-Raya na Az-Zubaydi kwenye Ar-Radd ala man aba al-Haq kurasa wa 43. Dalili nyingine ya wanaosema yafaa kudhihirisha basmala ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu annahu suila an qira'ati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik aliulizwa kuhusu kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam haijatajwa wapi? Akasema kanat madda, yani kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuavuta, yani yasoma yamuddu bismillahir rahmanir rahim kadha, alhamdulillahi rabbil alamin, yani bismillahir rahman, yani yamuddu bismillahir rahmanir rahim. Hivi ndivyo alikuwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadith ameulizwa Anas, wakasema Anas radhiyallahu anhu ametaja alikuwa akisema bismillahi arrahmani arrahim. Pia hadithi nyingine wakasema hadithi ya Ummu Salama, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqatti'u qira'atahu taqti'a, na yameashiria Sheikh Al-Albani, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikata qiraa yake aya baada ya aya, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haunganishi aya akisoma, yani alikuwa hasome alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Mtume alikuwa hasome hivyo, alikuwa yakata aya baada ya aya, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, yani aya baada ya aya, kwa haunganishi aya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakasema fahadhani alhadithani, hizi hadithi mbili ya Anas na Ummu Salama, yadullani ala annahu sallallahu alayhi wasallam kana yajharu bil basmala, yaonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidhihirisha basmala, wote wasema bismillahir rahmanir rahim. Lakini kauli watu upande wa pili wakwambia la, hakuna hujja kwenye hizi hadithi mbili, li'annahu laysa fiha ma yadullu sarahatan ala annahu kana yaf'alu dhalika fi salah.
Hizi hadithi ukiziangalia haziko kwamba alikuwa yuwafanya kwenye swala. Ameulizwa kuhusu qiraa ya Mtume, akaelezea anaposoma Mtume, za kuwa ni nje ya swala, si ndani ya swala. Kwa hizi hadithi hazijazungumzia ndani ya swala. Kwa hiyo hazijatosha hizi hadithi mbili ya Abi Huraira, ya Anas na Ummu Salama kuwa ni hujja, kwa sababu hazijaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma bismillah ndani ya swala. Tayeb. Hadithi nyingine dalili waliotegemea, nataja hadithi dalili zao zote ili mtu akisema kudhihirisha basmala zile dalili zitakazotajwa zote wazijua. Dalili nyingine walioitaja ni hadithi iliyopokewa na Al-Mu'tamir ibn Sulaiman an abihi an Anas qal, Anas asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajharu bilqira'ah, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akidhihirisha qiraa yake akisoma bismillahir rahmanir rahim. Hadithi amepokea Daraqutni fi salah na sahahahu al-Hakim. Al-Hakim amesahihisha hii hadithi, lakini hata kama Hakim amesahihisha kuna nadhar, kwa sababu yuarid ma thabata fi sahihain, na pia si sarih vile vile. Yaqra yajhar wapi? Hajasema fi sala, kwa huenda ni nje ya swala, na pia hii hadithi si sahihi. Kwa sababu gani? Ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala yeye ameitaja hii hadithi kwenye kitabu sala, na alipokuwa yuandika hadithi za jahr aliulizwa afiha shay'un sahih, je, kuna hadithi sahihi kwenye kudhihirisha basmala? Akasema la. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam la, kwa Mtume sallam hakuna sahihi. Amma ani sahaba fafiha dhaif wa fiha sahih, kwa baadhi ya masahaba imethibiti walidhihirisha, lakini si nani, si Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Ibn al-Jawzi kwenye at-Tahqiq baada ya kutaja hizi hadithi ambazo zaonesha kwamba yafaa kudhihirisha basmala, akazibainisha udhaifu wake, akaonesha kwamba zote ni dhaifu, kisha akasema wa hadhihi al-ahadithu fil jumla, na hizi hadithi zote za kudhihirisha basmala kiangalia kwa ujumla, la yahsun biman lahu ilmun bin naql an yu'arida biha al-ahadith as-sihah, haipendezi kwa mtu mwenye kufahamu fani ya hadithi achukue hizi hadithi azifanye ni zenye kupinga zile zilizothibiti za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudhihirisha. Akasema wayakfi fi hadha au wayakfi fi hujraniha i'radu almusannifina lilmasanid was-sunan an jumhuriha, yatosheleza kwamba hizi hadithi si sahihi, kwamba mwanachuoni wa masanid walioandika musnad, masanid yani musnad, na walioandika sunan nasiha hawajazitaja hizi hadithi kwenye vitabu vyao. Nyingi hizi hadithi hawajazitaja, baadhi wamezitaja, lakini nyingi wamezifanyia i'rad ya tosha kwamba hizi hadithi si sahihi. Na kisha Ibn al-Jawzi akataja kauli ya Daraqutni hii tuliyoitangulia kuitaja, kisha akasema thumma inna ba'da dhalik, akasema kisha baada hayo tuwasema hivi, nahmilu ahadithahum ala ahadi amrayn, hizi hadithi za kudhihirisha basmala twazibeba kwa mambo mawili, imma an yakuna jahara biha lit'alim, imma iwe kule kudhihirisha ni kuwafundisha watu kwamba hii bismillah yasomwa lakini haidhihirishwi, lakini kusomwa afanya nini, yasomwa. Au yani akasema kama ruya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli bihim adh-dhuhra ahyanan wa yudhhiru aya au ayatayn, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswalisha watu wa dhuhuri na watu wakijua amesoma sura gani. Kwa nini? Dhuhuri ni swala sirria, lakini saa nyingine Mtume akidhihirisha baadhi ya aya wa masahaba wakijua huyu asoma sura gani. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha, mfano akiwasoma sura salatu sirria, nitakuja kutaja mfano akisoma idha shamsu wa idha aljibalu suyirat, hivyo wa idha alwuhushu hushirat. So utajua yosoma. Sasa kudhihirisha wa idha alwuhushu hushirat haina maana kwamba yafaa kufanya nini, kudhihirisha. Kwa hiyo basmala pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa tutasema imesihi, basi alikuwa alidhihirisha kwa mimbabi ta'lim, ama hadithi ya Abi Hurairah alidhihirisha mimbabi at-ta'lim. Tayeb, hizi ni kauli za Waliosema wafaa kudhihirisha basmala, na ukiziangalia zote utapata imma ni sahiha ghairu sariha au sariha ghairu sahiha. Imma ni sahihi lakini hazipo wazi, ama zipo wazi lakini si sahihi. Kwa hiyo kauli ya pili wakasema yusannu al-israru bil basmala fi salawati mutlaqa, ni sunna kutodhihirisha bismillahir rahmanir rahim kwenye swala zote. Na hii ni kauli ya jumhuru ahli al-ilmi min al-muhaddithina wal fuqaha wa ghayrihim. Na dalili zao wakatolea wakasema, sasa sikiza wanaosema kwamba hufai kudhihirisha bismillah. Dalili za upande wa kwanza umezisikia, sikiza na za upande wa pili. Wakasema hadithi ya kwanza, ma rawahu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, Anas ibn Malik asema sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimeswali nyuma ya mtume, wa Abi Bakr, na nimeswali nyuma Abi Bakr, wa Umar, na nimeswali nyuma ya Umar, wa Uthman, na nimeswali nyuma Uthman. Fakanu yastaftihuna biljahri au fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin la yadhkuruna bismillahir rahmanir rahim. Ikawa wote hawa mtume na makhalifa wake wote mpaka Uthman hakutajwa Ali, wote wakawa wakianza swala wadhihirisha, waanza kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, wala hawataji bismillahi arrahmanir rahim. Kwenye lafzi nyingine Anas asema sallaitu ma'a rasulillah, nimeswali na mtume, wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, wote hawa asema Anas falam asma ahadan minhum yaqra bismillahir rahmanir rahim, sijamsikia yoyote katika hawa wakisoma bismillahir rahmanir rahim. Na kwenye lafzi nyingine asema salla bina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alituswalisha, falam yusmi'na qira'ata bismillahir rahmanir rahim, hakutusikizisha, yani hakudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Fasalla bina Abu Bakr wa Umar falam nasma'aha minhuma, pia Abu Bakr na Umar walituswalisha hatukuwasikia wakisoma bismillahir rahmanir rahim. Na kwenye lafzi nyingine asema Anas sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimeswali nyuma ya mtume, wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman, falam asma ahadan minhum yajhar bi bismillahir rahmanir rahim, sikumsikia yoyote katika hao akidhihirisha nini bismillahir rahmanir rahim. Na kwenye lafzi nyingine pia sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'a Abi Bakr wa Umar falam yajharu bi bismillahi arrahmanir rahim. Na kwenye lafzi nyingine wa Uthman pia wote hawakudhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Na kwenye lafzi nyingine qala Anas kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusir bi bismillahir rahmanir rahim, ilikuwa mtume hii wazi, mtume ilikuwa akisoma bismillah kwa siri, kwa siri. Hiyo ni hadithi ya kwanza, na hadithi iko kwenye Sahihain, tofauti na hizi tulizozitaja nyuma. Dalili ya pili hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaftatihu as-salah bitakbir, ilikuwa mtume akianza swala yake kwa kupiga Allahu akbar, wal qiraa bilhamdulillahi rabbil alamin, na akianza kusoma yuanza na nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayib. Pia dalili nyingine, manake ulama Shafiia waliosema wadhihirisha bismillah wakasema kwa sababu bismillah ni katika nini? Suratul Fatiha. Au wakasema la, bismillah si katika suratu al-Fatiha. Hii pia katika sababu ya khilaf, sema bismillah ni katika suratul Fatiha ama si katika suratul Fatiha. Na ikija masala haya watu wafaa wazungumze kielimu, kiilmu, sio kifujo wala si kimkao wala kwamba ni kundi la watu fulani wadhihirisha kundi la. Masala yako chini kielimu, watu wazungumze kielimu, si fujo. Ndio hadathana ahadu mashaikhina, mmoja katika maimamu aliingia misikiti ambao wenyewe wadhihirisha bismillahir rahmanir rahim, ya hakudhihirisha bismillah.
Akasoma suratul Fatiha, hakusoma yani alisoma bismillah lakini hakuidhihirisha, na wenyewe watakaodhihirisha bismillah. Baada ya swala mzee akasimama sasa kumfanya i'tirad na kumfanya rad kwamba ameacha aya katika suratul Fatiha. Akachukua mswahafu akasimama mbele, watu wote wako pale, jamani, hebu fungueni suratul Fatiha nyote. Hapo imeandikwa nini? Imeanzaje suratul Fatiha? Watu bismillahir rahmanir rahim. Sasa imamu amepunguza katika swala, ametupunguzia katika swala yetu, hakusoma bismillahir rahmanir rahim. Kijana naye hana kwamba hadithi, akaambia ni kweli, akasimama akakiri, mimi nakiri nimepunguza kwenye swala, mimi nimepunguza, lakini na nyinyi pia mmeongeza. Akachukua mswahafu naye. Hapa mwisho imeisha vipi? Wala dhalin. Mimi niliposema wala dhalin yote msema amin, iko wapi hapa? Kwa hiyo mimi nimepunguza na nyinyi mmefanya nini? Mmeongeza. Kwa hiyo moja moja. Fabuhit. Almuhim sasa si ya hivyo. Ni dalili. Wategemea hadithi gani? Iwekwe mezani, iangaliwe ni sahihi ni dhaif. Almuhim upande wa pili wakasema Bismillahir Rahmanir Rahim si katika suratul Fatiha. Tayib, dalili wakasema ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Allah apokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mtume qala Allahu azza wa jalla, Allah yasema hadithu al-Qudusi, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain, nimeigawanya swala baina yangu na mja wangu vipande viwili. Wali 'abdi ma sa'al, na mja wangu nitampa kila kile anachokitaka. Fa idha qala al-'abdu, kwenye swala mja akisema alhamdulillahi rabbil alamin. Swala ikianza Allah yasema akisema alhamdu, hakusema akisema bismillah. Kwa hiyo Fatiha kaianza na nini? Alhamdu. Hapo akasema Allah amesema akisema mja wangu alhamdu, qasamtu sala, nimeganya swala. Kwa hiyo swala yaanza na nini? Alhamdu, haianzi na nini? Na bismillahir rahmanir rahim. Wakasema hii ni dalili kwamba bismillahir rahmanir rahim si aya katika suratul Fatiha. Suratul Fatiha yaanza na bismillahir rahmanir rahim. Idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yasema hamidani abdi, mja wangu yanihimidi, ila akhiri alhadith. Kwa hiyo mahallu shahid ni hapo. Na Ibn Qudama al-Maqdisi akasema kwenye al-Mughni, wa hadha yadullu ala annahu lam yajhar biha, kwamba Mtume sallam alikuwa akisoma alikuwa haidhihirishi nini bismillahir rahmanir rahim. Nimalizie kwenye masala nadhani na maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ama taendelea tena kidogo. Ibn Taymiyyah asema rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Majmu' al-Fatawa, na huu ni muhaqqiq rahmatullahi ta'ala alayhi, asema lam yathbut 'ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu kana yajharu biha, haijathibiti hadithi hata moja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akidhihirisha bismillah. Walaysa fi sihah, na hakuna kwenye vitabu vilivyoandikwa kwenye hadithi sahihi, wala sunan, wala hadithi zilizoandikwa, yani sunan, hadithi ambazo zimepangiliwa, yani vitabu ambavyo vimepangiliwa kwa mpangilio wa kifiqh ndio zaitwa sunan. Wala fi sunan hadithun sahihun sarihun bil jahr, haijathibiti hadithi ambayo ni sahihi na ipo wazi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alidhihirisha bismillah. Wal ahadithu sariha bil jahr kulluha dha'ifa, na hadithi zote zilizokuja kwamba Mtume alidhihirisha bismillah zote ni dhaifu, bal mawdu'a, bali nyingine amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si dhaifu tu, nyingine za uongo. Ama maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaendelea kusema, asema waqad ittafaqa ahlu al-ma'rifa Na wamefikiana ahlul ma'rifa, yani ahlul ilm, ahlul ma'rifa bil hadith, yani ulama al hadith, muhaddithun, wamefikiana ala annahu laysa fil jahri hadithun sahih, kwamba hakuna kwenye kudhihirisha bismillah hadithi hata moja sahihi. Walam yarwi ahlu sunan almashhura, na ahlu sunan almashhura hawajapokea hizi hadithi, kan Nasai wa Abi Daud wa Tirmidhi shay'an min dhalik, chochote katika hiyo kudhihirisha bismillah. Wa inma yujadu aljahr biha sarihan fi ahaditha mawdu'atin, lakini yapatikana kudhihirisha bismillah kwenye hadithi ambazo zipo wazi, lakini ni hadithi za uongo za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizosingiziwa. Yazipokea Thalabi na Al-Mawardi kwenye tafsiri yake, na baadhi ya kutubu al-fuqaha zapatikana hizi hadithi ambazo Sheikhul Islam asema fi kutubi al-fuqaha alladhina la yumayyizuna baina al-mawdu'i wa ghairihi, hawatofautishi baina hadithi ya uongo ama si ya uongo, waandika tu madamu kuna fiqh kwenye ile hadithi. Waqala aidan Sheikhul Islam aendelea kusema kwenye Majmu' al-Fatawa baada ya kutaja madhhabi ya kusema wanaodhihirisha bismillah, asema wa'tamadu ala athari manqula ba'daha 'an as-sahaba wa ba'daha 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na wametegemea hadithi zilizopokewa baadhi yake kwa mtume na baadhi yake kwa masahaba. Fa amma al-ma'thuru 'an as-sahaba kabni Zubair wa nahwi, ama zile zilizopokewa kwa masahaba kama mfano Ibn Zubair na mfano wake, asema fafihi sahih wa fihi dhaif. Kwa masahaba ziko ambazo ni sahihi na ziko ambazo ni dhaif. Wa amma al-ma'thuru 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ama zile zilizopokewa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa dhaifun au mawdu', zote ni dhaif ama ni mawdu', yani azosingiziwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala kama dhakara dhalika huffadhul hadithi kaddaraqutni wa ghayrihi, kama walivyoeleza hivyo mahufadhu wa hadithi kama mfano wa Daraqutni na mfano wake. Kisha akasema kumalizia, wa innama kathura alkadhibu fi ahadithi aljahri lianna ash-shi'ata tara aljahra wa hum akdhabu at-tawaif. Asema na zimezuliwa hadithi za kudhihirisha bismillah nyingi. Kwa nini? Kwa sababu mashia waona ya watakikana kudhihirisha nini? Bismillah, ndio wakaanza kuzusha hadithi za nini? Za uongo. Asema wahum akdhabu tawaif, na hakuna kipote cha watu waongo zaidi ya mashia. Mashia waongo, hakuna watu waongo kama mashia. Fawada'u fi dhalika ahadith labbasu biha ala nnasi dinahum, wakaeka hadithi wakawataka kuwakanganya watu na dini yao. Kwa hiyo wakasema sababu ya kuzuliwa hizi hadithi za kudhihirisha bismillah ni mashia. Akasema walihadha, na ndio maana utapata fi kalami a'immati sunna min al-kufiyin, katika maneno ya wanachuoni wa sunna, miti ya sunna katika wanachuoni wa Kufa, Kasufyani Thauri, kama mfano wa Thauri, wakitaja kwenye aqida wasema minas sunnati almashu ala alkhuffaini wa tarku aljahri bilbasmala. Minas sunnati almashu ala alkhuffaini wa tarku aljahri bilbasmala, ni katika sunna kupangusa khuffain na kuacha kudhihirisha bismillah kwenye sala. Haya ni masala ya kifiqh, lakini ahlu sunna wayataja kwenye aqida kwa sababu mukhalifun, mashia wameifanya ni shiar, kutopangusa khufain na kuacha, yani kudhihirisha bismillahir rahmani arrahim. Kama yadhkurun, kama vile wakitaja masala ya kumkadimisha Abu Bakar na Umar, wataja kwenye masala ya aqida na mfano wa hayo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaendelea kunukuu akasema, walihadha dhahaba Abu Ali ibn Abi Huraira ahadu al-a'imma au ahadu a'immati ash-Shafi'iyya, baadhi ya maimamu wa Shafi'iyya Wakaacha kudhihirisha bismillah, aimma wa Shafi'ia wakaacha kudhihirisha bismillah, wakasema lianna aljahra biha min shi'ari almukhalifin, kwa sababu kudhihirisha bismillah ni katika nembo za mashia almukhalifina, ni marafidha. Kwa hiyo ahlu sunna wakaacha kwa ajili ya kutofautiana na nani? Na marafidha. Waqala Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kwa sheria za hadithi zote zilizokuja kudhihirisha bismillah, akasema fasahihu tilka al-ahadith ghairu sarih, sahihu tilka al-ahadith ghairu sarih, zile hadithi sahihi zilizokuja kwenye kudhihirisha bismillah hazipo wazi, wa sarihuha ghairu sahih, na zile ambazo ziko wazi si sahihi. Maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Az-Zailai ametaja maneno marefu kwenye Nasbu Raya, kwenye kunukuu aqwal za ulama, kwenye kudhoofisha hizi hadithi za kudhihirisha bismillah, kisha akasema wa bil jumla, na kwa ujumla, hadhihi al-ahadith kulluha laysa fiha sarihun wala sahih, hakuna hadithi hata moja ambayo iko wazi wala hakuna hadithi hata moja ambayo iko nini, ipo sahihi. Bal fiha adamuhuma, bali kuna kinyume ya hizo mbili, imma ni dhaif ama si sarih, au adamu ahadima, ama ipatikane moja ikosekane nyingine, yani iwe sarih lakini ni dhaif, yani sarih ghairu sahih ama sahih ghairu sarih. Akasema hivyo Az-Zailai kwenye Nasbu Ar-Raya. Almuhim, kwa hiyo mtosheke na hapa kutaja masala ya bismillahir rahmanir rahim. Kwa hizi adilla, kwa kila mwenye insaf, kila mwenye kuweka moyo wake sawa na kutafuta ilmu na kutafuta haki, ataona kwamba hakuna hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alidhihirisha bismillahir rahmanir rahim kwenye sala. Kwa hiyo sunna ni sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo madamu Mtume hakudhihirisha basmala, na sisi hatudhihirishi bismillahir rahmanir rahim. Lakini je, mtu akidhihirisha sala yake ni sahiha biijma'i ahli al-ilm. Qala al-Hafidh Ibn Kathir ajma'u ala sihhati salati man jahara biha wa man asarra biha walillahi alhamdu wal minna. Ijma' ya maulama kwamba mwenye kudhihirisha bismillah sala yake ni sahiha, na mwenye kutodhihirisha bismillah sala yake ni sahiha. Lakini sunna ni kufanya nini? Kutodhihirisha bismillahi arrahmani arrahim. Na mtu sengine mathalan umeenda kwenye msikiti ambao watu wadhihirisha bismillahir rahmanir rahim, wakakupisha uswalishe, na wewe maukifi yako najua sunna ni kutodhihirisha bismillahir rahmanir rahim, kuchunga maslah na mafsad, dhihirisha bismillahir rahmanir rahim. Ukipisha msikiti wanaodhihirisha bismillahir rahmanir rahim na labda ni mpita njia wakakuheshimu wakakukaribisha uswalishe, usifiche, usitamke kwa siri, idhihirishe ili kufanya nini? Kuchunga maslah ya dini hii. Na ukidhihirisha ahyanan la ba'sa biha, bal sengine ni aslah kudhihirisha, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kama ni madhhabu watu waona kwamba lazima udhihirishe, basi dhihirisha, utafanya jabran li khatirihim, yani zile nyoyo zao kidogo zitapata utulivu, kisha baadaye fanya bidii namna ya kuwafikishia, kuwafundisha hilo jambo sahihi ni vipi kwenye elimu, kwa sababu wingi ni wafuasi tu wafujo, wala hawajui kuendelea nini, yani wapo wapo tu nao wafuata, basi wafanya kama ni mkao vile, hawa wadhihirishi mawahabi. Hawa tuliotaja ni ulama wote, sio masala ya uwahabi na wasiokuwa mawahabi, ni masala ya kielimu ambao wamezungumza maulama, masala ya kifiqhi. Lakini sunna nadhani mmeona ipo wazi na hadithi zipo wazi. Kwa hiyo kila mwenye insafu hawezi kuacha hadithi ambazo ziko wazi akatafuta hadithi ambazo ni dhaifa ambazo hazipo wazi akafanya ndio mauqif yake na akampinga yule atakayefanya nini, Atakayeacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim na akampatia majina mabaya. Kwa hiyo mtu akidhihirisha bismillahir rahmanir rahim ndio sunna, na mtu akiacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim, mtu akiacha kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim ndio sunna, na mtu akidhihirisha swala yake ni sahiha, lakini si sunna, ni kinyume na sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, tuendelee. Qala alqira'atu ayatan aya. Tumetangulia kuitaja hiyo hadithi, Sheikh ameitaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma kwake alikuwa akisoma aya baada ya aya, akisoma qala thumma yaqra'u al-Fatiha, baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim kwa siri, akisoma suratul Fatiha wa yaqta'uha ayatan aya, na akikata aya aya, akisoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo yani. Thumma yaqif kidogo, sakta yasira, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mali hivyo maliki, mpaka yamaliza surati al-Fatiha sallallahu alayhi wasallam. Na tengine akisoma maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, ama akisoma maliki yaumiddin, yani bila kuvuta mim. Tayib, kisha musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akataja rukniyatu al-Fatiha, rukniyatu al-Fatiha, kwamba kusoma suratul Fatiha ni rukn min arkani as-salah. Kusoma suratul Fatiha ni ruknun min arkani as-salah, bimaana mtu akiacha aya katika suratul Fatiha swala yafanya nini? Yabatilika. Mtu akiacha aya katika suratul Fatiha swala yabatilika, akiwa ni kwa kusudi, na akiwa amesahau alafu akakumbuka atairejelea ile raka ikiwa hajachukua muda mrefu, na ikiwa amechukua muda mrefu akakumbuka kwamba alisahau aya kwenye suratul Fatiha ataswali swala yote. Lakini akiwa amekumbuka baada ya swala, amekumbushwa imam, hujasoma aya fulani suratul Fatiha, ala sijasoma, basi atasimama pale pale ataswali raka moja peke yake, raka moja peke yake, kisha atapiga salam, kisha atasujudu siddatu sahwi baada ya salam. Inshallah tutakuja kuyataja huko masala ya siddatu as-sahwi. Almuhim, qala wa kana yu'azzimu min sha'ni hadhihi sura, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukuza hii sura, suratul Fatiha. Fakana yaqul, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la salata liman lam yaqra fiha bifatihati alkitabi, hana sala, la salata, nafi ya nini takuja kutaja sasa hivi. Hana sala yule ambaye hajasoma kwenye sala yake Fatihatil Kitab, yani suratul Fatiha. Na kwenye lafzi nyingine la tujzi'u sala, haifai swala, la yaqra ar-rajul fiha bifatihatil kitab, ikiwa mtu hajasoma suratul Fatiha. Na hii lafzi la tujzi'u salatun ni lafzi ambayo imepokewa kwa hadithi ya Ubada ibn Samit na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhuma. Na hii lafzi la tujzi salah, kwa hii lafzi tafarrada bihi Wahb ibn Jarir. Wahb ibn Jarir amepokea kwa Shu'ba, amepokea kwa Shu'ba, amekhalifu wote katika ashabu Shu'ba, wote hawajapokea hii lafzi. Yani ni hadithi moja kwa isnadi moja, yani sahihi katika hii hadithi ni man salla salatan lam yaqra fiha bi fatihati alkitab fahiya khidajun hiya khidajun hiya khidaj. Hii ndio lafzi sahihi iliyopokea waliopokea kwa Shu'ba. Ama la tujzi sala hii tafarrada bihi man Wahb ibn Jarir khalafa ashab Shu'ba wote, na kuna katika hufadh mutqinun amewakhalifu wote 19 rawiyan, amekhalifu marawi 19 wote wapokea kwa Shu'ba, hawakutaja hii lafzi. Kwa hiyo hii lafzi ni shadh, hii la tujzi sala, hii lafzi ni shadh. Sheikh Al-Albani amesahihisha, lakini sahihi wallahu alam, hii lafzi ni shadh kwa kauli ya aktharu almuhaddithin, si mimi, kwa kauli ya akthar almuhaddithin.
طيب. قال وتارة يقول من صلى صلاة، من يكصالي صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج هي خداج هي خداج. Mwenye kuswali swala ambaye hatasoma ndani yake suratul Fatiha, basi swala yake ni pungufu, ni pungufu, ni pungufu, yani ghairu tamam, haijatimia swala yake. ويقول قال الله تبارك وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، حديث mtangulia kuitaja, فنصفها لي ونصفها لعبدي، nusu ya swala ni yangu na nusu ya swala ni ya mja wangu, wali abdi masal, na mja wangu atapata kile anachotaka. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u, someni. Yaqulu al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hamidani abdi. Akataja hii hadithi kwa urefu wake kuonesha kwamba suratul Fatiha ni rukn min arkani sala, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha shani ya sala. Hapa nitasimama pia nitaje masala ya kusoma suratul Fatiha. Kusoma suratul Fatiha nyuma ya imam, je, ni wajib kwenye swala zote ama ni wajibu wakati gani? Nitataja kauli zote za maulama. Maulama kwenye masala ya kusoma suratul Fatiha wameenda, yani kwenye sala, tutazungumzia kwenye sala kwa kauli tatu. Kauli ngapi? Tatu. Kauli ya kwanza wakasema tajibu fi jamii ar-rakaati sirriya, yani wajib kusoma kwenye raka zote asirriya wal jahriya, kusoma suratul Fatiha kwenye raka zote. Yani maamuma akiwa nyuma imam pia ni wajibu kusoma nini? Suratul Fatiha. Na hii ni kauli ya al-Imam al-Bukhari na Ibn Hazm al-Andalusi na Ash-Shafi'i kwenye Qaulul Jadid, na Al-Auza'i na Al-Layth na Ishaq ibn Rahoya, na ni ikhtiyari ya Shawkani, na ni ikhtiyari ya As-San'ani, na ni ikhtiyari na tarjih ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, na ni ikhtiyari ya Ibn Uthaymeen, na ni ikhtiyari ya Ash-Shinqiti. Ama ulama niliwataja na wengineo wasema kwamba ni wajibu mtu kusoma suratu Al-Fatiha moja kwa moja, atakuwa nyuma imamu, atakuwa peke yake, atakuwa ni imamu, ni wajibu. Dalil, wakasema dalili ya kwanza ni hadithi ya Ubada ibn Samit. Qala Ubada ibn Samit asema kunna khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi salati al-fajr, tulikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye swala alfajiri. Faqaraa, Mtume sallam akawa yasoma salatu al-fajr, fathaqulat alayhi alqiraa, qiraa ikawa nzito, ni Mtume kawa kambi ametatizika kwenye kusoma. Falamma faragh, baada ya swala Mtume alipomaliza akasema, akawageukia masahaba akamwambia, la'allakum taqrauna khalfa imamikum, nyinyi muonesha mwasoma, mimi nasoma na nyinyi mwafanya nini? Mwasoma. Yani maana kule kusoma kwenu mwantatiza, ndio maana thaqula alayhi alqira. Mtume akamwambia nyinyi muonesha mwasoma nyuma ya imamu. Qulna na'am. Ya Ubada ibn Samit asema tukamwambia ndiyo Mtume, hadhan, lakini tusoma haraka haraka tumalize. Qal, Mtume sallam akaambia la taf'alu, musifanye hivyo, illa bifatihati alkitab, isipokuwa mkiwa mwasoma nini? Suratul Fatiha. Intabihu, la taf'alu illa bifatihati alkitab, musisome nyuma imamu, bimaana isipokuwa nini? Suratul Fatiha. Fa innahu, Mtume akaendelea kusema fa innahu la salata liman lam yaqra biha, la salata, hana sala yule ambaye hajasoma suratul Fatiha. Hadithi amepokea Abu Daud na Tirmidhi na Al-Baihaqi na Ibn Hibban na Ibn Khuzaimah Na Al-Hakim na Al-Bazzar na wengineo. Qala Al-Khattabi, Al-Khattabi akasema hadha al-hadith, hii hadithi nassun, ni nas bi anna qira'at al-Fatiha wajiba, kwamba kusoma suratul Fatiha ni wajib ala man salla khalfa al-imami, kwa yule anayeswali nyuma ya imamu. Na Al-Mubarakfuri akainusuru hii kauli, akasema na hii ndio sahihi kama alivyosema Al-Khattabi, na mimi na mili na kauli hiyo. Kwa ni kauli Al-Mubarakfuri. Lakini waliosema la si wajib wakawajibu, wakaambia kwanza hadithi tuijibu, tuanze na hadithi yenyewe. Sema al-hadithu dhaifu, hadithi ni dhaif, kuna illa tatu. Hadithi ina illa tatu. Kwanza hii hadithi ni riwaya ya Makhul, na Makhul ni mudallis, waqad an'ana fi jami'i turuqi almarwiya anhu. Yani tadlis maana yake nini? Yani tadlis ni mtu kuficha kutoeleweka amemsikia ile hadithi ama hajamsikia ile hadithi. Yani mathalan ukisema sami'tu, maana umefanya nini? Umemsikia. Ukisema hadathani, maana amenieleza. Hadathana, ametueleza. Akhbarana, hizi ni lafzi za tasrih. Lakini mtu akisema an fulan, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, ulimsikia ama umesikia mpokewa kwake. Kwa hiyo mtu akitumia an, haipo saraha kwamba amemsikia ama hakumsikia. Almuhimu ndio kwa ufupi maana ya tadlis. Kwa hiyo Makhul amepokea hizi riwaya kwa njia ya an, yani an ana, yani an kwenye riwaya zake zote. Hiyo ni illa ya kwanza. Kwa hiyo lam yusarrih bisama. Illa ya pili ni riwaya Muhammad ibn Ishaq, na Muhammad ibn Ishaq pia ni mudallis, lakini saraha bitahdith. Lakini ishkali si hiyo. Ishkal infarada biziyada, ya ametafarrad na hii ziada, la'allakum taqra'una khalfa imamikum. Hii ziada ameipokea ni Muhammad ibn Ishaq, na Muhammad ibn Ishaq kwenye fani ilmu alhadith, idha tafarrada biziyada falaysat bihujja, akitafarrad na ziada si hujja, kama anavyosema Abu Zur'a Ar-Razi, idha infarada Ibn Ishaq bilhadithi falaysa bihujja. Ibn Ishaq akitafarrad na hadithi, hiyo hadithi si hujja. Hiyo ni illa ya pili. Illa ya tatu, isnadi yake kuna ittirab, kuna ittirab kwa Makhul. Makhul sengine wapokea wasema an Ubada, sengine wasema an Mahmud an Ubada, sengine wasema an Mahmud an Ubada an Nafi', yani an Mahmud an Ubada an Nafi' au an Nafi' an Ubada, na zote hizo ziko kwenye Sunan Abi Daud, ittirab. Na pia sengine wasema an Mahmud an Abi Nuaim an Ubada, kama ilivyokuja kwenye Daraqutni. Tayeb, kwa hiyo hadithi si sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia msisome isipokuwa Fatihatul Kitab. Pili, tukikadiria kwamba ni sahihi, Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala asema wajhi yani ajib, yani katika ajab ma qara'tu ni haya maneno ya Sheikh Al-Albani ajib na istinbat adhim jiddan. Yani Sheikh Al-Albani asema hii hadithi, asema hadha al-hadith la yadullu ala wujub al-Fatiha. Hii hadithi tukisema sahihi pia haina udalili ya uwajibu wa kusoma suratul Fatiha kama yudhan, kama inavyodhaniwa na watu, bal ala aljawaz, bal yaonesha ni jaiz kusoma, si wajibu. Kwa nini? Akasema lianna alistithna jaa ba'da an-nahy, kwa sababu istithna kule kuvua imekuja baada ya makatazo, wadhalika la yufidu illa aljawaz, na kwenye lugha ikija hivyo ina maana ya jawaz. Yani mtu ukisema musiingie msikitini isipokuwa kwa mlango huu, mathalan kuna milango miwili, musiingie kwenye huu msikiti Isipokuwa labda muingie kwa mlango huu. Maana yake nini? Kwamba wote watu walionisikia ni wajibu waingie, ama anayetaka basi aingie kwa mlango huu. Sitafahamu na kalam. Msiingie kwenye huu msikiti isipokuwa kwa mlango huu. Je, kwamba ni wajibu watu wote waingie msikitini wakati ule nimesema, ama yule anayetaka basi ni jawazi kwake kupita kwa mlango huu? Wazi. Kwa Mtume aliposema la taqra'u khalfa imamikum illa bifatihatil kitab, musisome nyuma imamu wenu isipokuwa kwa Fatihatul Kitab. Yani bimaana ikiwa mwataka kusoma basi msizidishe nini? Fatihatul Kitab. Hii inaonyesha ni wajibu kusoma Fatiha ama ni jawazi? Wazi. Ndio ishara ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo akasema hata hii hadithi haionyeshi wajibu. Tayib. Kwa hiyo hii hadithi la yufidu illa aljawaz, pamoja na kuwa hadithi ni dhaif. Dalili nyingine wakasema hadithi ya Ubada ibn Samit pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii akasema haya, hiyo kama mtasema dhaifu, haya hii nyingine kwenye Bukhari na Muslim. Sasa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hana sala yule ambaye hajasoma suratul Fatiha. Wakasema wajhu al-istidlal la salata ni nakira fi siyaqi an-nafi, la salata, na hii ni qaida kwa wanachuoni wa usul al-fiqh, an-nakira fi siyaqi an-nafi tufidu al-umum. Nakira, sala ni nakira, alafu imekuja la kwenye lugha bimaana hana swala yoyote, umum. Kwa hiyo wakasema hii yaonesha ni hukmun am li kulli musallin, kila anayesali, sawa sawa ni nyuma imamu, sawa sawa ni imamu, sawa sawa ni munfarid, la salata nakira fi siyaqi nafi. Kwa hiyo mtu yote hafai, swala yake haitimii mpaka asome suratul Fatiha. Kisha wakakhtalifiana la salata maana yake nini? Mtume nafa madha, amekataa usahihi kwamba swala yake si sahihi, ama hajaswali, ama swala yake si kamili. Tumetangulia kutaja hadithi la salata bihadrati at-ta'am, la salata bihadrati at-ta'am, hakuna swala kwa kuhudhuria chakula. Bimaana la salata, bimaana mtu akihudhuria chakula kisha akaswali, swala yake ni batil. Wazi? Na kule amesema la salata, na hapa amesema la salata. Sasa hii ni nafi ya nini? Nafi ya siha, ni nafi ya wujud, ama ni nafi ya tamam? Kwa sababu ikija nafi ni nafi tatu, ima nafi alwujud au nafi siha ama nafi tamam. Almuhimu wakasema ni nafi siha kwa sababu asli ni nafi alwujud. Ikiwa haiwezekani nafi alwujud, yashuka kwenye martaba ya pili nafi siha. Ikiwa haiwezekani nafi siha, ni nafi at-tamam. Kwa hiyo wale wakasema ni nafi tamam, wakasema ni nafi as-siha. Almuhim, hizi hadithi wakazitaja, wakasema kwa hiyo tulivyoashiria. Wakataja hadithi nyingine wakasema man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran, yule atakayesali sala ambaye hajasoma suratul Fatiha fa huwa khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidaj, mara tatu, yani ghairu tamam, haijatimia swala yake. Hii ni mfano wa hadithi zilizopokewa kwenye mlango huu. Almuhim, hizi ni baadhi ya hadithi. Twende kwa kauli ya pili kwa ajili ya muda. Kauli ya pili wakasema la, si wajib kusoma suratul Fatiha kwa ma'mum. Kwa imam ni wajib na kwa munfarid ni wajib. Yani ukiwa swali peke yako ni wajib, ukiwa ni imam ni wajib, lakini ukiwa ni ma'mum si wajib. Hii kauli ya pili wakasema si wajib kwa ma'mum moja kwa moja, moja kwa moja, iwe ni jahriya iwe ni sirria. Na hii ni kauli ya Hanafia, lakini ni kauli ambayo si sahihi, ni kauli ambayo si sahihi. Wamestadili na hadithi man kana lahu imam faqira'atu al-imam lahu qira'a, yule atakayekuwa na imam basi qiraa cha imam kwake ndio Qiraa. Wakasema kwa hiyo hii ni qiraa chochote, sirria majaharia. Hii ni madhhabi ya Hanafia, lakini hadithi ni dhaif kwa sababu ni mursal na ni munqati', kama anavyosema Ibn Hajar, lahu turuqun ma'lula, yote ni dhaif. Kadhalika Ibn Kathir asema hadithi hii haijathibiti. Kwa hiyo hii kauli ya pili si sahihi. Kauli ya tatu na ya mwisho wakasema tajibu qira'atul Fatiha, ni wajib kusoma suratul Fatiha ala alma'mumi, kwa ma'mum, mtu anayeswali nyuma imam, lakini fi sirriya, kwenye swala za nini? Za siri. Wakadhalika idha lam yasma' qira'ata al-imami, na pia vile vile akiwa hasikii qiraa cha imamu, yani kwenye wakati imamu labda yadhihirisha lakini yuko mbali, labda vijijini hakuna maspika na msikiti ni mkubwa, ikiwa humsikii imam basi ni wajibu ufanye nini? Usome. Ama labda mtu kiziwi, kiziwi kwake ni wajibu kusoma nini? Suratul Fatiha. Ama ikiwa wasikia qiraa imam, imamu yasoma, basi wewe hufai kufanya nini? Kusoma. Kwa nini? Na hii ni kauli ya jumhur al-Malikiyya wal-Hanabila na kauli ya Shafi'iyya fi al-Qadim, na ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na katika muasirin ikhtiyar ya Sheikh Muhammad ya Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Dalili wakasema dalili zetu ni dalili zile zile walizotegemea wale. Zile hadithi ni umum, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana sala yule ambaye hajasoma suratul Fatiha. Dalili ni hizo hizo, lakini hapa tufanya istithna kwenye salatul jahriya. Kwa nini tufanye istithna kwamba mtu ikiwa imamu yasoma wewe si wajibu kusoma? Wakasema kwa sababu Allah yasema wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, isikizeni na mufanye nini? Munyamaze. Kwa ikiwa imamu yasoma naye wasoma, umesikiza na ukanyamaza? La, hujasikiza ukanyamaza. Kwa hiyo wakasema kwamba suratul Fatiha ni wajib kusoma ikiwa imamu yasoma. Kwa nini? Kwa siri. Bimaana zile salatu sirria ni wajib kwa maamuma kusoma suratul Fatiha, na zile raka za mwisho ambazo za swala za jahria lakini ambazo haidhihirishi kama Isha, raka mbili za mwisho ni wajibu usome suratul Fatiha. Ama imamu akisoma wewe wafaa ufanye nini? Unyamaze, umsikize, kwa sababu Allah asema wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na mtu aweza kusema lakini hii aya labda ni nje ya swala. Al-Qurtubi wakadhalika Ahmad ajma'u ala anna hadhihi al-aya nazalat fi as-salah, hii aya imeteremka kwenye kusikiza qiraa cha ndani ya swala. Wakasema ikiwa ni wajibu kwa ijmaa ya wanachuoni kusikiza imamu akisoma aya nyingine ambayo si suratul Fatiha, ni wajibu kumsikiza kwa kauli ya Allah, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, basi ina maana suratul Fatiha ni aujab, ni wajibu kumsikiza imamu akisoma suratu al-Fatiha. Na dalili nyingine wakasema ni hadithi ya Abi Hurairah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha qaraa fa ansitu. Imam amewekwa ili afuatwe, akipiga takbir na nyipigeni takbir, akisoma fanya nini? Nyamazeni. Japokuwa hii wa idha qaraa fa ansitu maulama wamekhtalifiana kwenye kuisahihisha na kuidhoofisha, kwa sababu ni riwaya Muhammad ibn Ajlan waqad tafarrada bihi, lakini Imam Muslim amesahihisha, Imam al-Bukhari ameidhoofisha. Muslim asema ni sahih, Bukhari asema ni dhaif hii ziada. Almuhim, hii aya kwa sababu tukisema tukienda na kauli ya kwanza kwamba ni wajibu kwa maamuma kusoma suratul Fatiha, bimaana itamwajibu asome wakati imamu yafanya nini? Yasoma. Na mtu asiniambie ndio maana yatakikana imamu akimaliza suratul Fatiha nyamaze ili watu wasome suratul Fatiha. Hiyo haijathibiti. Hiyo haijathibiti. Mtume alikuwa hana kinyamazo hicho. Kwa hiyo itamwajibu mtu asome wakati imamu yafanya nini? Yasoma.
Kwa hiyo tutaiweka wapi hii aya wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu? Kwa hiyo wallahu a'lam, kauli ya mwisho ndio kauli ya sahihi. Yani ukiwa waswali nyuma imam kwenye salatul jahriya si wajib kudhihirisha nini, yani usahihi ni usisome suratu al-Fatiha. Wewe utamsikiza tu nani? Imam, kwa kauli ya mtu ya Allah, wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ama ikiwa ni sala za sirria ni wajibu kufanya nini? Kusoma. Ama zile raka mbili za mwisho pia, ama raka mbili za mwisho Isha, ama raka moja ya mwisho wa Maghrib ambazo imam hadhihirishi, basi pale pia utawajibika kufanya nini? Kudhihirisha. Hii ndio wallahu alam, hii ndio hasba ma tarajjaha li kwamba ni hivyo kwamba mtu hadhihirishi basmala ikiwa imam, ama afwan hadhihirishi Fatiha ama hasomi suratul Fatiha ikiwa yuko nyuma imam na imamu yasoma, kwa kuchanganya baina hizi hadithi na hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mas'alatu fiha sa'a, na mas'ala ni mas'ala ya kifiqhi tasughu fiha al-khilaf, kwa la yunkar ala ahad. Mtu ikiwa yeye waona kwamba wafaa usome basi na asome, lakini kwa mujibu wa hizi dalili tulizozitaja kwamba mtu hasome suratul Fatiha ikiwa imamu yuwasoma. Naona nitasimamia hapa kwa ajili muda umekwenda. Biidhnillah, Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi amepita na mapito tofauti kidogo, si tofauti lakini kidogo tu, yakaribiana na hii tarjih lakini kidogo. Inshallah tutakuja kueleza wiki ijayo kuhusu naskhi ya kusoma wara al-imam. Yametaja hii hadithi na tumesema ni hadithi dhaif, na tutakuja kueleza biidhnillah ta'ala kwenye majalis zitakazokuja. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nadhani tumefahamika masala muhimu mawili hapa, tumezungumzia masala mawili, bismillah na suratul Fatiha. Kwa hiyo sahihi kwa ikhtisar, usahihi kwamba yani si sunna kudhihirisha bismillahir rahmanir rahim imam. Hiyo ni masala ya kwanza. Masala ya pili, imam akiwa yusalisha yusoma kwa sauti, si wajib kusoma suratul Fatiha, wafaa umsikize imam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.